Ishara ya mabadiliko, kwamba watasema kwa lugha mpya. Kuna mabadiliko ambayo lazima yawepo kwa waaminio. Sasa unasema mimi, mimi, mimi. Sio wewe, wewe, wewe. Ni hivi, uwezo unao, hauhitaji kutafuta mbali. Tatizo tunatafutaga uwezo mbali, kwa sababu tumeaminishwa watu fulani ndio wanakuaga na huo uwezo, lakini maandiko yako wazi, ndani yako mwamini wewe unayemwamini Yesu Kristo, ndani yako kuna uwezo mkubwa. Huo uwezo haujawekwa na mwanadamu, huo uwezo umewekwa na Mungu mwenyewe.
Amina.
Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, huo uwezo unakosekanaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata
afya.
Imani hatuna. Unaenda kumwombea mgonjwa yuko mahututi, wewe mwenyewe una mashaka. Yaani wewe mwenyewe unasema sijui kama atapona. Alafu unamwombea, ukitoka hapo unasema amen. Unasema mtumaini Bwana, Mungu atakuponya. Alafu ukitoka hapo kwa hali ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwezo upo ndani yako. Sio imani iletayo mabadiliko, bali ni uwezo wa Mungu ndani yako utendao kazi kupitia imani yako. Sio imani iletayo mabadiliko. Narudia tena, sio imani iletayo mabadiliko, bali ni uwezo wa Mungu utendao kazi ndani yako, ndio huwa unaleta mabadiliko.
Amina.
Imani inahitajika sana, kwa sababu ndiyo chanzo. Uwezo wa Mungu hautokei kwenye imani, ila unatokana na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anayefanya kazi ni Mungu, anayeponya wagonjwa ni Mungu, anayebadilisha maisha ya watu ni Mungu, anayeinua ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nimesema sio imani iletayo mabadiliko, bali ni uwezo wa Mungu ndani yako utendao kazi kupitia kuamini kwako. Yaani wewe unaamini, alafu ule uwezo wa Mungu unafanya kazi. Imani ni chanzo cha uponyaji wa ngome za masikio ya waaminio. Imani ni chanzo cha uponyaji wa ngome za masikio ya waaminio. Katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Imani kama chanzo, sema imani ni chanzo cha uponyaji wa ngome za masikio ya waaminio.